A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhid alilahi mubasmila, saakhtim bidhikri alhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri aluquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi changu tunasema ruqya ya maumivu ya aina yoyote ile katika mwili wa mwanadamu. Unasikia kichwa kinauma, jamani kichwa, jamani kichwa. Pengine mtu anachukua mpaka tambara amelirowesha kwenye maji yale ya barafu yale, anakuja kukuwekea hapo, labda pengine kitatulia wapi. Mwingine sijui kifua kimenibana jamani, kifua kichomi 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 kichomi. Yani vyovyote vile iwavyo, wallahi nakwambia hii ni njia iliyokuwa nzuri. Sasa kama ni wewe mwenyewe ndiye unasumbuliwa na tatizo hilo, basi fuata hili nitakalokueleza au maneno haya nitakayoyasema yakusanywe vizuri, iwe ni maneno yako, ni matamko yako kusemea eneo lenye maumivu. Lakini kama ni ndugu yako ndiye ambaye yupo jirani yako, anaweza kukusaidia kutamkia au kukusemea maneno haya katika mwili wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi katufundisha mtu anapokuwa na tatizo aweke mkono wake sehemu penye maumivu. Kama ni kichwa, basi wekea mkono wako kwenye kichwa, kisha ukisema labda sura fulani au aya fulani au maneno fulani na kadhalika. Au kama ni mtu anamuombea mtu labda mashetani au ni kichwa cha amwekee mkono sehemu yenye ile shida. Sasa au ni wewe mwenyewe unaugua, huna mwingineo wa kuweza kukusaidia, basi jifanyie. Kama ni moyo, basi jiwekee hapa. Mathalani unaumia kifuani hapa, sawa, chukua mkono wako huu uweke eneo lenye maumivu, kisha utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mpaka hapo. Hapo utaparudia mara tatu, kisha utahama sehemu nyingine. Sehemu nyingine ni Suratul Fatiha. Utasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Napo Suratul Fatiha hiyo utairudia mara tatu wakati mkono wako ukiwa eneo hilo lenye maumivu. Kisha utarudia haya maneno, nayo utarudia mara tatu au mara saba. Hayo maneno yenyewe ni haya, usema bismillahi alladhi ittakhadha Ibrahima khalila wa kallama Musa taklima wa ba'atha bilhaqqi Muhammadan nabiyyan wa rasula wa da'iya ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ukhruju ayyuha ar-rih, ukhruju ayyuha ar-rih, ukhruju ayyuha ar-rih, ukhruju ayyuha al-waji', ukhruju ayyuha al-waji', ukhruju ayyuha al-waji'. Bismillahi urqika Allahu yashfika min kulli ma yu'dhika wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi khairil asma, bismillahi rabbil ardi was samaa, Bismillahi alladhi ismuhu barakati washifa. Bismillahi alladhi biyadihi shifa. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'un alim. Utarejea tena mara tatu, kisha baada ya hapo pulizia mkono wako mara tatu, kisha pakaa eneo lako lenye maumivu. Wallahi haitachukua hata dakika 5, hata dakika 5 haitachukua, maumivu yote yataondoka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hili ni langu na kufikishia, lakini pia yawezekana ukawa na zito lingine, matatizo mengine tofauti na haya, basi tutaweza kuongea na kuwasiliana kwa idhini yake Rahmani inshallah. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.